Ya KTN.
Bado tukisalia kwenye shamra shamra za mwaka mpya, kutoka kwenye mitaa iliyojaa furaha hadi maeneo ya wazi na vilabu vya burudani vilivyojaa densi na nyimbo, kila sehemu ilisimulia hadithi ya imani, familia na shangwe, ikionyesha jinsi taifa lilivyokaribisha mwaka mpya kwa matumaini. Ann Musungu alizuru maeneo mbalimbali ya burudani na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mkesha wa mwaka mpya ulisherehekewa kwa mila na desturi tofauti, wengine wakijitosa katika shamra shamra za vilabu vya burudani, huku wengine wakikusanyika katika maeneo ya wazi kushuhudia fataki zilizopamba anga usiku wa manane. Katika maeneo ya Old Mutual, tukio la kutazama fataki kwa takribani dakika 15 liliandaliwa kwa umakini na umahiri kujumuisha familia nzima. Kwa mara ya kwanza, watoto walizingatiwa mahususi katika maandalizi, hatua iliyowezesha familia kufurahia tukio hilo kwa pamoja katika mazingira salama, tulivu na yaliyoandaliwa kwa uzuri.
We all know children are our future, right? And ringing in the new year is part of going into the future. So what better way of going into the future with children? And then in terms of what we are doing to be able to accommodate the children, we have lots of activities lined up for them.
Kwa wapenzi wa burudani za usiku, vilabu vilichangamka kwa mitindo mbali ya nyimbo na densi. Baadhi vilikuwa na bendi, vingine vikishuhudia maonyesho ya wanamuziki maarufu, vikigeuza sakafu za densi kwa vituo vya muziki. Msisimko na furaha usiozulika wakati wa ukaribisho wa mwaka mpya.
Today I'm happy kuingia mwaka wa 2026. Vile vile tunasema asante kwa Mungu na asante kwa customer na fans, na waendelee kutusupport because this is the headquarter of entertainment in Eastlands.
Huku Wakenya wakijivinjari mjini Mombasa, polisi wa trafiki kutoka kituo cha Nyali waliendesha operesheni maalum kwenye barabara ya Links Road, Nyali pamoja na barabara ya Nyali Bridge kuwakamata madereva waliokuwa wakiendesha magari wakiwa walevi kupita kiasi. Madereva kadhaa walikamatwa kwa makosa ya kuendesha gari wakiwa walevi kupita kiwango kinachoruhusiwa kisheria. Ann Musungu, KTN, Nairobi.
Wakati Wakenya wengi wakitafakari changamoto